Mafele kafirwa. Jamani, Mafele kafirwa. Jamani, Mafele kafirwa. Hehe, Mafele kafirwa jamani. Kapigwa machupa. Mafele kaingiziwa minini? Magongo. Mafele kaingiziwa miti. Mafele kaingiziwa mboro. Mafele kaingiziwa miguu. Mafele ametekwa kudadeki. Ngojeni niwape jamani. Mafele alikutwa kwenye baa ya mwanamke wake inaitwa Kona Bar, iko Ununio, si mnanielewa? TFF, RFF walienda mpaka wapi? Mpaka kwa Mafele Masaki, hawakumkuta. Si mnanielewa vizuri? Hawakumkuta. Gigi JWTZ pamoja na watu wangu walivyokuwa pale wajamkuta, wakaenda moja kwa moja Kona Bar Ununio, wakakuta Choko yuko kule, wamemchukua pale kama njiwa kumamake. Msenga amechukuliwa kama njiwa jamani, ameenda amefirwa, amefirwa Mafele, Mafele amefirwa. Oh my gosh. Da JWTZ shikamoni, RFF shikamoo, TFF shikamoni. Jamani, Mafele amefirwa, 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 amefirwa. Mafele anaambiwa vua suruali. Mafele amepigwa. Nyie, Mafele amepigwa. Hiyo ndio nakuja kuwapa sasa live. TFF kaja kawaambia mimi namaliza RFF. Jamani, Mafele amepigwa. Mafele amepigwa. Nakwambia sasa wewe Abduli, Abduli unajua kabisa Mafele mwakani ulikuwa unapewa cheo cha DCP. Mwakani ulikuwa unapewa cheo cha DCP Mafele next year. Leo umekutwa kwenye baa ya mwanamke wako unakunywa mipombe, yule mwanamalaya wako kule, umedakwa na JWTZ wakiwa na RFF na TFF. Jamani, amebamazwa Mafele. Mafele umefirwa. Mafele umeingizwa madore, umeingizwa miti, umeingiza michupa, umeingiza makoromeo, umeingizwa makoozi. Unaambiwa panua kundu, unapanua mkundu kama una akili nzuri. Umepigwa na sasa hivi unakung'utwa. Jamani, Mafele yuko anapigwa. Mafele yuko anapigwa. Niambieni, nimeona jamani, Mafele yuko anakung'utwa mpaka sasa hivi anapigwa, anapigwa, anapigwa. Mafele yuko anatapikiwa nyie. Mafele ananyonya mboo za wanaume wenzie. Analia Mafele kama mtoto msiniue. Kumamako. JWTZ, shikamoni, shikamoni, shikamoni. Sasa nakwambia Muliro, Muliro, mbio ulizotoa za mwenge tunakufikia soon. RFF iko hewani, TFF iko hewani, WTZ ndo habari ya mjini, kwa sababu sisi kama nilivyowaambia tuna jeshi, tuna mgambo na tuna polisi. Abduli, ninakwambia wewe ni mtoto mdogo, nakwambia kabisa hapo kwako tunakufata dakika sifuri. Mafele yuko wapi? Mafele yuko wapi? Mafele mnamtafuta kama mna akili nzuri. Hamtaki kutangaza mapema kama Mafele amechukuliwa. Mafele kachukuliwa kama njiwa. Kumamake. Kachukuliwa kama njiwa. Mwanaume anafirwa, amefirwa. Mnajua mtu anafirwa mpaka anatembekiwa, tu wanamtapikia, wanamtemea kwenye mkundu wake.
Wanamchomeka hivi. Nyonya mboo wanaume wenye vitu vyao. Mafele ananyonya ukoni ka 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 ka. Mafele. Hey, jamani je Mafele. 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 Jamani Tanzania tidi tidi. Mlio wa Tanganyika. Pole pole mkamteka. Samia tunakujia. Abduli ndo usiseme, Sumai ndo usiseme. Ngojeni niwaambie. LFF, TFF, JW ambayo hii ni timu yangu hivyo. Na TFF ni vikosi ambavyo ni konki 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 kweli master. JWTZ wamemnyesha Mafele mpaka sasa hivi ananyonya mboo. Mboo zinanyonywa na wanawake kaka bebe. Sasa hivi Mafele yuko anakwenda kile jamani Mafele. Jamani nimeona Mafele ananyonya mboo. Mungu, Mafele ananyonya mboo je jamani. Mafele ananyonya mboo. Na wasubiri kama kawaida yenu mje mkaushe kuhusu meli. Na wasubiri mje mkaushe kuhusu meli. Madawa kulevya Jakaya Mrisho Kikwete anauza, Samia Suluhu Hassan anauza, Abduli anauza, Mzenji ndo msambazaji. Mnapitisha hapo eki Kia, sorry Kia hapo Arusha. Huo uwanja wa Kia mmeuza, ndiko mnakopitia madawa kulevya. Nasubiri nyie polisi mje mkaushe kama kawaida yenu, mje kukanusha. Unajua sio sisi, mmeona tu sijui nini. Jamani, yale madawa ni ya Tanganyika tani kudadeki, ni ya Kikwete na Samia. Mkubali mkatae, tunawasubiri mje mkanushe, mje mkatae. Najua polisi vyelehele, kama sio Mlilo atakuja yule David Masime, David Kisimi, na kusubiri David Kisimi ama Muliro. Nyie ndo wa kwanza kabisa vyelehele. Ninawasubiri mje mkanushe, na mtakuja ambapo kichwani hamna akili. Kudadeki. Simamieni taifa vizuri, tunaongea vitu vya muhimu. Badili muangalie mambo yanaenda vipi, mnapambana na wanaharakati tunaopigania sisi taifa. Nyie mnafaa, nyie mnahitaji kunyongwa kabisa, hamfai. Kitu ambacho naweza nikasema, mke wa Mafele alitoka South Africa kaja Dar es Salaam, lakini leo mchana saa 9 anapanda ndege kurudi South Africa. Wamemwambia kwamba watu wamejipanga kisawa sawa. Wakeza viongozi imeshaambiwa mtabakia wajane, na mkikamatwa nyie pia ni halali yao, kwa sababu mmeua wame zenu, wameua watu wengi sana. So mke wa Mafele kaambiwa arudi South Africa, na kama mnavyojua Mafele alikamatiwa kwa mchepuko wake pale Ununio kwenye bali aliyomfungulia nani mchepuko wake. Kwa hiyo mke wake wa South Africa aliposikia vile akajua mali zimechukuliwa na mchepuko, kaja kama kaingizwa mblo matakoni. Kaambiwa rudi South. Hutaki, unataka kuishi, rudi South kwanza ukakae huko. Lakini ngoja nimwambie tu mke wa Mafele, South Africa tumeshajua sehemu anakoishi, nyumba anayokaa. So tunaenda vitu taratibu taratibu. Tutaelewana tu. Nasema tena, tutaelewana tu. So unatoka hapo saa 9 unarudi South Africa. Usinifananishe kinyago cha mpapule wewe. I'm cute and I'm the only and only. Yes, that's what it is. Wapenzi wangu, tunatumia hatukurupuki.